EATV inafanikiwa kukutana na moja kati ya familia za wahanga hao, Ramadhani Chibwana, mkazi wa Tandika manispaa ya Mtwara, ambaye alikuwa na watoto wawili shuleni hapo, akaeleza taratibu za mazishi ya mtoto wake, huku miili ya Johari Simon na Emmanuel Simon ikiagwa katika kanisa la Anglikana Dayosisi ya Newala kwa ajili ya kusafirishwa kwenda Mvumi jijini Dodoma kwa mazishi.
Pale shuleni nilikuwa na watoto wawili, mmoja anaitwa Hajira Ramadhani Chibwana mwenye umri wa miaka 8 na mwingine anaitwa Hanifa Ramadhani Chibwana ana miaka 6. Kati ya hawa watoto wote wawili, Hajira mwenye umri wa miaka 8 ndo ambaye amefariki, na mazishi yatafanyika leo saa 4 asubuhi, na tupo kwenye hizo taratibu za mazishi. Na huyu mwenye miaka 6 ndio majeruhi, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu pia amponye kwa changamoto alizonazo. Nimesikitishwa na hii changamoto na nimeumizwa. Naomba Mwenyezi Mungu anitie nguvu na subira katika kipindi hiki kigumu. Amina. Hajira ambaye amefariki alikuwa mwanafunzi wa darasa la 3 na huyu majeruhi ni mwanafunzi wa darasa la kwanza katika hiyo shule ya King David.
Mapema jana, Stella Yohana ambaye ameondokewa na watoto wawili katika ajali hiyo akaeleza namna ambavyo aliwaandaa watoto wake kwa ajili ya kwenda shuleni.
Kama hiyo.
Mtoto anaitwa Johari na Emmanuel. Asubuhi nimewaandaa mimi mwenyewe, nimewaamsha, nikawaandaa, nikaagana nao vizuri, nikawasindikiza hadi kwenye gari wakaondoka. Na baba yao alikuwa chumbani, wakaingia wakamwaga pia wakaondoka.
Mmoja alikuwa na miaka mingapi na mwingine mingapi na walikuwa darasa la ngapi?
Miaka 7 alikuwa darasa la kwanza, miaka 5 alikuwa pre-unit.
Pole dada. Mungu atakutia nguvu.
Asante. Asante.
Haya.
Awali akiombea misa ya kuaga miili ya watoto wao, Padri Dickson Matayo wa kanisa Anglikana Dayosisi ya Newala akawataka waumini kudumu katika maombi ili kuvuka katika jaribu hilo, huku mmiliki wa shule ya King David Alex Chibunu akaeleza idadi ya wanafunzi ambao wamepoteza maisha katika shule yake.
Sema watu waaminifu wanaompenda Mungu na wanaokusudia kumpendeza Mungu katika maisha yao, kudumu katika maombi, hata kama tunalia, lakini kilio chetu kikawe ni kile chenye maombi mbele za Mungu. Tuendelee kusema na Mungu wetu kwamba sawa, umefanya mapenzi yako yatimizwe, lakini tunakuomba Mungu wetu utusaidie tuvuke kwenye jaribu hili zito ambalo umetupatia.
Kutoka Mtwara, Maria Maregesi, EATV.